Na basi karibu sana katika sehemu yetu ya pili ambapo tunaangazia insha, na insha ambayo tunaangazia leo ni insha ya bidii. Karibu sana, waletewa insha ya bidii na mwalimu Sam Sulu. Naam, karibu sana. Insha ya bidii ni insha inayolenga dondoo za mwanzo au mwisho zinazozingatia methali zifuatazo: baada ya dhiki ni faraja, mchumia juani hulia kivulini, subira huvuta heri, mvumilivu hula mbivu, mtaka cha mvunguni sharti ainame, mgaga na upo hali wali mkavu, na achanikaye kwenye mpini hafi njaa, na pia methali nyingine kama hizo. Katika insha kama hii ni vyema zaidi mwanafunzi au mtahiniwa aweze kubuni kisa kizuri kinachoonyesha pande zote mbili za methali hiyo. Kwa mfano, baada ya dhiki faraja, onyesha hali ya mateso ya muhusika na jinsi alivyojibidiisha na hatimaye kufikia hali ya faraja, yaani kufanikiwa au hali ya ufanisi. Usijishughulishe na ufafanuzi wa maana ya methali hiyo. Tunga kisa tu cha kuonyesha ukweli wa methali husika. Mfano, tupate mfano mzuri katika mtihani wa kitaifa wa mwaka wa 2010. Swali lilikuwa hivi. Dondoo yenyewe ilikuwa ya mwanzo. Hapa tumeambiwa umepewa dakika 40 kuandika insha yako. Andika insha isiyopungua ukurasa mmoja na nusu ukifuata maagizo uliyopewa. Anza insha yako kwa kweli niligundua kuwa Mungu akifunga nafasi hapa hufungua kwingine. Naam. Hili ni dondoo ambalo ama dondoo ambayo unafaa kuanza tayari ishaanzishwa. Kwa hivyo unapoandika insha yako, wewe utatoa tu muoano wa kauli ya kwanza na kauli yako sasa, maneno yako mwenyewe. Kwa hivyo, kwa mfano, tunapoangalia dondoo hii ama kianzishi hiki ambacho tumepewa kimekaa kama kwamba ni ulumbi fulani ambao una kauli mbili tunavyoona. Kwa hivyo bila shaka hii ni hali ya Mungu kufunga ukurasa mmoja na kufungua mwingine. Inaweza kuwa ni ukurasa wa umaskini unafungwa, unafunguliwa utajiri, ama unafunguliwa utajiri ama ufanaka baada ya kuteseka fulani. Kwa mfano, kwa kweli niligundua kuwa Mungu akifunga nafasi hapa hufungua kwingine. Nikaiendeleza mimi. Na mcha Mungu si mtovu wa nidhamu. Kisa kilichomfika Vumilia kinafafanua ukweli wa ulumbi huu. Vumilia alikopolewa katika aila iliyofunikwa gubigubi na wingu la uchochole. Wazazi wake Bwana na Bi Mashaka hawakuwa na kazi wala bazi. Amali walizozifanya zilikuwa za kijungujiko tu, mradi mkono uelekee kinywani. Kwao chakula kiliadimika kama kumwona mama wa taifa akiwa mjamzito au kama kaburi la baniani. Tunajua baniani wa wanazikwa, au tunamjua kumwona mama wa taifa akiwa mjamzito, yaani mke wa rais akiwa mjamzito ni vigumu sana. Basi nimeiendeleza kwa kusema kwao chakula kiliadimika kama kumwona mama wa taifa akiwa mjamzito. Kile walichokiita chakula hakikuwa chakula, bali ni maponeo tu. Mara nyingi walikosa maponeo hayo, ikawabidi walalie mate. Wama lisilobudi hubidi. Ni dhahiri shahiri kuwa waliishi maisha ya ulitima kiasi kwamba hata panya waliokuwa ghalani mwao waliguria kusikojulikana. Maisha yakawatema kama masuo, nao ulimwengu ukawatapika. Uwele wa unyafuzi uliwatafuna tafutafu na kuwaacha magofu ya watu. Ni yakini kuwa mbavu zao ziliomba ruhusa ya kupasua kidari, kwani walikonda kama ng'onda. Licha ya kupitia changamoto hizi, Bwana Mashaka hakutamauka. Alimaizi kuwa yajapo yapokee. Hakuwalilia ngoa wote waliofanikiwa maishani. Aling'amua kuwa kuinamako ndiko kuinukako.
Aliamini na kusadiki kuwa pangetokea siku njema ambapo wanaomtweza na kumbeza wangemvulia kofia. Wama, njaa ya leo ni shibe ya kesho. Mashaka akameza mrututu akifahamu kuwa mtoto huzaliwa kwa siku zake. Bwana Mashaka alijua kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha. Vumilia alipohitimu umri wa kujiunga na shule, alimpeleka katika shule ya msingi ya Faraja, naye akayakumbatia masomo kwa mikono miwili. Alikuwa mtiifu, mwajibikaji, mwadilifu na hata galacha katika kila kitu alichokifanya, si masomoni, si michezoni. Fauka ya hayo, alikuwa mwingi wa ashakumu kwa wakubwa na wadogo, kwani akikalia kigoda mtii. Kipawa chake cha kugani mashairi kiliwateka Bakunja wote waliomsikiliza. Vumilia alivaa mademu ambayo daima aliyaita sare ya shule. Bombo lake lilipachikwa viraka vyekundu nyuma, ungedhani ni taa za gari moshi. Aghalabu alifukuzwa shuleni kwa uhaba wa karo. Karo ilikuwa kero. Hata hivyo, Bwana Mashaka alifanya ima fahima kuhakikisha kuwa mwanawe, kipenzi cha roho yake, amepata elimu. Mara nyingi alikopa akadaiwa kopesi zake. Vumilia naye hakufa moyo. Wasemao husema, ukitaka la waridi vumilia miiba yake. Isitoshe, Vumilia alipofika darasa la 8 aliongeza bidii maradufu, akataliki uzohali kwa kuvaa joho la bidii, akawa wembe masomoni. Aliona elimu kuwa kivukio mufti cha kwenda kwenye maisha ya asali na maziwa. Shabash, elimu ni taa, gizani hung'aa. Vumilia alijifunga kibwebwe sawasawa na mchwa wajengao kichuguu kwa mate. Hatimaye milango ya ufanisi ilisalimu amri baada ya kufua dafu katika mtihani wa kitaifa wa shule za msingi. Ama kweli bidii hubidi. Matokeo hayo aula yalimwezesha kupata wafadhili waliojitolea muhanga kumpiga jeki karo ya shule ya upili na hata chuo kikuu. Huko huko wembe ukawa ni ule ule. Alipasi vyema na kujiunga na chuo kikuu cha Pumzika kule Ujerumani na kusomea taaluma ya uhandisi. Naam, hakutafuta kazi, bali kazi zilimtafuta. Vyeo vikamwangukia kama mvua ya gharika, akapata donge nono la mshahara. Hivi leo amewajengea wavyele wake kasri la njoo ujionee, sikwambii. Nyumbani mwao mmejaa vyakula, vyakula na kusaza. Kila kuchapo yeye huyabadilisha mashangingi kama libasi. Wanakaria nao hajawasaza nyuma. Miradi kemkem ameianzisha vitongojini na pia majijini. Vijulanga nao wamenufaika pakubwa kwa ajira mbalimbali kutokana na Mheshimiwa Vumilia Sintogura. Kwa hakika Mungu akifunga dirisha hufungua mlango, na akiziba hapa huzibua pale. Shukrani sufufu ziwaendee pia wasikilizi, wasomi na pia yeyote yule atakayeshiriki katika usambazaji wa kilipu hii. Endapo waifurahia kazi hii, basi usisite kutoa maoni yako na kusubscribe katika chaneli hii, Mwalimu Samson YouTube.
Teacher Samson. Shukran sana.